Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee ama uendelee kuweza kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, fanya hivyo sasa hivi ili uendelee kuwa mjanja ambaye unapata taarifa zetu. Maoni yetu ama maoni yako kwenye upande wa comment niachie hapo, nasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Bana, unafahamu ya kwamba story ni nyingi kweli kweli juu ya kikosi cha klabu ya Yanga ambao wanawasili leo hii usiku wakitokea pale, hapa nazungumzia Afrika ya Kusini, ambapo walipokuwa wameweza kwenda katika mchezo ambao wameweza kucheza hivi karibuni ndani ya kikosi cha Yanga juu ya kuweza kujipima nguvu zaidi. Sasa klabu ya Yanga unaambiwa bado wachezaji wake wanatolewa macho kweli kweli ndani ya kikosi chao, watu wakihitaji kuweza kuwang'oa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga waweze kuwachukua na kuwapeleka katika timu zao wakiwa na matumaini ya kwamba wanakwenda kuongeza nguvu kwenye vikosi vyao. Unazungumzia kuhusiana na kile kinachoendelea kati ya kocha Nabi na hapa anazungumzia si mwingine bali ni Maxi Mpia Nzengeli. Ni moja kati ya stori kubwa kabisa kule Afrika ya Kusini kwamba Kaizer Chiefs wanamhitaji kwa hudi na uvumba Maxi Nzengeli kuja kuweza kuongeza nguvu pale katika kikosi cha wasauzi hao ambao wana matumaini kwamba wakimpata nyota huyo basi kabisa watakuwa wameweza kufanikisha mambo mengi kweli kweli ndani ya kikosi chao. Unaambiwa Yanga wametangaza kumaliza mauzo ya jezi 500,000, yani jezi 500,000 zimeweza kununuliwa na kuuzwa zote. Klabu ya Yanga na GSM wametangaza rasmi kwamba wameweza kuongeza jezi ama kuuza jezi, mauzo ya jezi ya jumla kwa kuweza kuzitambulisha na kuziingiza sokoni. Wamemaliza jezi hizo 500,000. Amesema hayo Bwana Haji Sunday Manara juu ya kuweza kuona kama anakweza ama anaweza kuweza kuongeza nguvu kweli kweli ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo akasema kwamba Haji Manara kwamba atawashangaa wanayanga kwa nini washindwe kwenda kuujaza uwanja wa, hapa nazungumzia wa Mkapa. Nitawashangaa sana mashabiki wa Yanga kama hamtaujaza uwanja wa Mkapa tarehe 4 wakati timu ni bingwa mara tatu mfululizo. Tumetoka kuchukua Toyota Cup, tuna kila sababu ya kuujaza uwanja. Matarajio yetu ni mashabiki kuonesha ni kwa namna gani Yanga ni kubwa nchi hii. Sisi ndio mashabiki ama sisi ndio mabingwa wa muda wote, sisi ndio klabu maarufu zaidi Tanzania. Iweje tusiujaze uwanja? Sitaki kusema sana, lakini watu wajue kuwa nimejipanga vyema sana. Huu utakuwa utambulisho wa kufunga kamba za viatu wachezaji, litakuwa jambo la kipekee zaidi. Unaona bana. Huku msemaji wa Yanga Haji Manara amethibitisha kuwa Yanga itacheza mechi ya kirafiki na mabingwa wa ligi kuu ya Zambia na CECAFA Red Arrows kwenye kilele cha wananchi. Mkuu wa kitengo cha habari Ali Kamwe amethibitisha kuwa watazindua leo hamasa ya wiki ya wananchi ndani ya kikosi hicho. Lakini ile taarifa ambayo mlikuwa mkiniuliza kuhusiana na Ali Shaban Kamwe, ni waweke wazi ya kwamba Ali Kamwe amesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuwa afisa habari wa Yanga mpaka 2026. Kwa hiyo ni mkuu wa kitengo cha habari.
Lakini watu wakawa wananiuliza kwamba pengine hilo kombe ambao wameshiriki na kulichukua Yanga lina manufaa gani ndani ya kikosi chao na thamani yake ikoje? Ukweli ni kwamba thamani ya kombe la Toyota ni shilingi milioni 280 kwa pesa za Kitanzania, ukiweza kuja kuzi change kutoka kule katika nchi ya Afrika Kusini ambao wanatumia randi wenyewe, unaambiwa thamani yake ni shilingi milioni 250. Kwa hiyo utaweza kuona namna gani ambavyo wamekuwa wakiweza kupiga kwenye mshono zaidi. Wanayanga ama wanajangwani anapokutana na hawa watu wa Afrika Kusini, Yanga na timu za ndani za Afrika Kusini katika hii miaka ya karibuni. Yanga na Marumo, Yanga walishinda goli 2. Marumo na Yanga walishinda, Yanga alishinda 2 akiwa nyumbani. Yanga akiwa nyumbani alishinda bao 1-0 dhidi ya Kaizer. Yanga na Mamelodi katika ligi ya mabingwa barani Afrika ilikuwa ni suluhu suluhu kwa pande zote mbili. TS Galaxy amekula moja akiwa nyumbani kwao kule Afrika Kusini, na Kaizer amekula 4 akiwa nyumbani. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga kweli kweli sasa hivi wamejipanga juu ya hiki ambacho kinachoendelea. Shabiki mkubwa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Afumbo Khan, ameweza kuzungumza juu ya hiki ambacho kinachoendelea na kusema ya kwamba Chama mechi tatu tu tayari kashapata medali na kombe. Honest, kucheza na Yanga siku hizi imekuwa ni ndoto kwa wachezaji wengi kweli kweli ndani ya kikosi cha Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, kwamba imekuwa ni kawaida sana watu kuweza kushuhudia hilo. Shafii Dauda, mchambuzi wa soka nguli kabisa, yeye ameweza kusema sitoshangaa Yanga msimu ujao wakaalikwa Ulaya. Nimefuatilia pre-season ya Yanga kwa maana maandalizi yao ya msimu mpya wakiwa hapa nyumbani na baadaye kwenda Afrika Kusini. Afrika Kusini katika mwaliko maalum. Hivi vitu haviji tu, lazima kuna mbegu unakuwa umeipanda, baada ya muda ndio unaona shina na matunda yake. Yanga amefanikiwa kwenye hilo, hasa maeneo ya jumla ya mechi zao. Hii imefanya wauze sana, na sitoshangaa kama msimu ujao watapata mialiko mengi zaidi katika soka la Ulaya. Mashabiki na wanachama wa Yanga, twendeni airport tukawapokea wanajeshi wetu na tuwaoneshe kwamba tunaanza kwa kishindo msimu 2024-25. Kikosi kitafika leo saa 5 usiku pale airport kwenye matarumbeta, mje na vyakula pia, njooni na kababu, kachori, juisi. Tunaisubiri timu yetu. Tutawasisimanga watu waliokwenda Afrika Kusini kutia aibu. Wakala chuma 4 na uwanja wakachoma moto saa 7 mpaka saa 8. Ni kuwasimanga tu. Tutawaruhusu wachezaji waondoke, watuachie kombe. Sisi tutaanza msafara kutoka airport kupeleka ubingwa wetu wa Toyota Cup makao makuu ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo leo ni sherehe kweli kweli ambavyo inavyoelezwa. Klabu ya Yanga imetangaza kwamba watacheza dhidi ya Red Arrows. Hiyo ni taarifa ambayo nafikiri nimeshaweza kukufikishia hapo moja kwa moja.